Sio lazima usionekane kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa huonekane kanisani lakini uko na Mungu, na unaweza ukawa unaonekana kanisani lakini hauko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na Mungu ni roho yako. Mungu anachotaka ni roho. Je, roho inamwabudu Mungu katika roho na kweli? Inamtafuta huyu Mungu wa kweli? Haujamwacha Mungu wewe. Hakuna kitu unachokipenda zaidi ya Mungu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kaa anapenda kitu fulani zaidi ya Mungu. Sasa hivi tumeingiliwa na mambo ya masizoni. Mtu anatoka ibadani lakini muda mwingi anaopoteza kwa Mungu. Tangu asubuhi mpaka jioni. Zinaisha anaenda tena. Zinaisha anaenda tena. Hauoni kwamba umeshamwacha Mungu? Muda ambao Mungu alikupa ambao ulitakiwa ukae na Mungu. Je, umepiga magoti mara ngapi kumwomba Mungu au kusema na Mungu wako? Shughuli za mambo mengi ya dunia hii yametufanya tumekaa mbali na Mungu. Hata Mungu anapotaka kusema na sisi anatukuta hatupo. Na ndio maana tunaingia kwenye hatari katika kirahisi rahisi. Bwana anatuhurumia, anatamani atuokoe, anataka akupate wapi sasa aseme na wewe, liko jambo. Anakupata wapi? Anakuta haupo, uko kwenye vitu vingine, wala akili yako haiko kabisa, hajishughulishi na mambo ya Mungu wala ufikirii Mungu kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Uko mbali na Mungu. Mungu anapoangalia huyu nilimwokoa awe daraja, lakini Bwana yuko mbali. Nilitaka hawa wengine wapitie yeye, lakini Bwana yuko mbali. Lakini Mungu kumbe aliona akasema huyu atanifaa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumetoka huko tulikuwa yani unasema kama si Mungu sijui ingekuwaje mpaka leo. Lakini Mungu ametutoa. Hata hivi tulivyo tunaonekana tunapita tumebeba, ni heshima Mungu ametuheshimisha. Wengine hata heshima hizi isingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa anatukumbusha mtumishi wa Mungu kwamba anastaajabu kuona tunamwacha Mungu kiupesi namna hii, kirahisi namna hii. Huyu aliyetufia msalabani aliona toka mbali akatuhurumia, akayaona mazito tuliyoyabeba, mizigo. Hata ukiangalia tu wana wa Israeli watumwa waliokuweko kule, jinsi tu ukitaka kuangalia jinsi walivyokuwa wanateswa na Farao, lakini Mungu aliona akasema ni mtume nani akawaokoe wale watu. Lakini Mungu ni wa huruma. Hata sisi wengine tumehurumiwa tu. Kama si neema ya Mungu sijui kama watu wengine tumesimama hapa. Tupo kwa sababu Mungu alitaka tuwepo. Sasa huyu Mungu ambaye alitaka tuwepo ametuongeza wingi wa siku za kuishi, yamkini zingekatizwa na adui, lakini Mungu akaweka zingine za ziada. Hizi za ziada tumezitumikiaje kwa huyu Mungu wetu? Tunatumikaje kwa huyu Mungu wetu? Yamkini Mungu alitaka upite mahali hujapita, ufike mahali hujafika, ufanye kitu hujafanya. Na wakati huu Mungu anaangalia, unazidi kupotea na kutokomea. Afanye nini sasa? Na ndipo anaposema mti usiozaa matunda bora ni ufyeke, nianze upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanadhani hawa watu wa Sodoma na Gomora, Mungu si alika